Sisi watu wa SHIVYAWATA mkoa tumewezeshwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambao ufadhili huu umetoka Finland kwa kutumia shirika linaloitwa EDAN ambalo makao makuu yake yako Nairobi. Katika shule ya msingi kuna changamoto ambayo tumeiona ambayo ni kubwa. Wanafunzi wale kwanza hawaelewi pedi ni nini, wengi hawaelewi, lakini tumejaribu kuzunguka na kuangalia hata inapotokea mwanafunzi amepata hali ya yuko kwenye siku zake, mahali pa kwenda kujisitiri hapaonekani, yani usalama haupo. Kwa hiyo ninazidi kusihi na kuiomba serikali yetu, mazingira ya ile shule bado haijakaa vizuri, lakini pia wadau ambao wanaweza kusaidia wanafunzi wakapata chumba ambacho wanaweza kujisitiri wanapokuwa katika siku zao.
Mimi nafanya kazi KKKT makao makuu. Nimekuja hapa kushirikiana pamoja na SHIVYAWATA kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanafunzi katika shule kama 10 kuhusu mambo ya ukatili pamoja na afya ya uzazi salama. Mambo kufundisha watoto kuhusiana na mambo ya mimba za utotoni ili wanafunzi waweze kupata elimu kwa maisha yao ya baadaye.
Ukatili wa kijinsia ni nini? Ni kitu chochote ambacho unaweza ukafanyiwa wewe mtoto, sawa? Kikakuzuru mwili, sawa? Au kiakili. Umenielewa? Kwamba kitu ambacho unaweza ukafanyiwa ule ni ukatili ukakusababishia madhara kwenye mwili wako. Kwa mfano, kuna tabia ya watoto wadokozi. Msimejua wadokozi eh? Umemwibia mama ameweka 200, umechukua chap, unapita nayo. Ameweka 500, unapitia. Mama anachoka, anachukua kisu anakiweka kwenye moto. Alafu anasema sasa huu mkono wako si ndo naibaga huu wa kushoto au wa kulia? Anachukua kile kisu kimeshika moto na kuunguza nao. Ule ni ukatili, sawa? Lakini kuna mwingine anakuta labda umekosea, kuna hizi pasi mnanyoshaga nguo eh? Inachukua pasi inaweka kwenye moto inachemka. Alafu anakubandika nayo kama ni mguuni au mkononi. Ule ni ukatili wa kimwili, unakuletea madhara kwa nini? Lakini kuna vile vipigo vilivyopitiliza, vinini? Vipigo vilivyopitiliza. Huku si tuko wengi wa Masai, si ndio? Ndio. Wazee wanatembea na yale mafimbo yale makubwa yale. Umekosea anapiga, angalii mgongoni, kichwani, wapi anapiga. Ule ni ukatili. Sawa eh? Tunaelewana? Kwa mwa mabalozi kule nyumbani muambie wazazi, ukinipiga sana, nimekosea, unachukua nyaya za umeme unanitandika nazo, ule ni ukatili, asifanye hivyo. Kwa sababu mwisho wa siku atajikuta tumemkamata, tunamshtaki. Sawa eh?
Tuna vyoo ambavyo tunavitumia lakini sio rafiki sana kwa wale watoto ambao wanapitia zile changamoto za kukutana na hedhi salama. Moja, vyoo sio rafiki. Vipo lakini sio rafiki. Kwa hiyo kipindi watoto wanapokutana na ile changamoto ya hedhi, basi moja, hatuna vyumba vya kubadilishia. Kwa hiyo tunahitaji vyumba vya kubadilishia, lakini tunahitaji senereta ile ambayo ni ya kuchomea zile taka ambao baadaye labda watoto wametumia wakazitoa baadaye. Basi tunahitaji tupate ile tanuru ambayo inaweza kutusaidia wakati wa kuchoma zile takataka.
Nimejifunza afya bora, nimejifunza jinsi ya dalili za ubalehe, nimejifunza kuna aina nyingi za ukatili. Na tukifanya ukatili tunaweza tukatoa taarifa kwa kupitia namba tuliyoambiwa pale. Na tunaweza tukatoa taarifa kwa walimu, kwa uongozi wa kijiji, kata, ndio.
Tunatakiwa sisi kama wanafunzi tuendelee kuwa mabalozi kuelimisha hivi vitu kwamba tunatakiwa tusiendekeze ukatili. Tukiona kama mtu anafanyia ukatili, tuende tukaripoti katika vituo vya vinavyoshughulika na mambo ya ukatili kama vituo vya polisi, na kuna mashirika mengine ambayo sio ya kiserikali, tunatakiwa tuende tukatoe taarifa.
Katika kipindi Balehe tumefundishwa kwamba wasichana na wavulana wanakuwa wanatamani kufanya vitu mbalimbali, kwa mfano, na vitu hivyo vinaweza vikapelekea vifo au vinaweza vikapelekea magonjwa ambukizi, kwa mfano ukimwi, gonorea.
Na pia katika elimu yenu nimepata kujifunza kuhusu ukatili ambao mmetufundisha kwamba ukatili ni ile kitendo cha mtu kufanyiwa jambo bila ridhaa yake.